Moja katika mambo ya Muungano limeandikwa kwa pamoja, limeandikwa bandari, posta, usafiri wa anga na simu. Sasa hii nambari imewekwa moja, lakini haya ni mambo manne. Sababu bandari ni mbali, usafiri wa anga mbali, posta mbali na simu mbali. Vivyo hivyo unakuta kuna jambo jingine, haya ni mambo manne, lakini unakuta jambo jingine limetajwa kwamba ni fedha, sarafu, mabenki na ubadilishanaji wa fedha za kigeni. Haya tayari ni mambo manne, lakini yameandikwa kwamba ni jambo moja. Unakuta kwa mfano kuna eneo jingine limeandikwa kwamba ni mafuta na gesi asilia. Hayo ni mambo mawili. Kwa hivyo ukiyachambua utakuta yameorodheshwa mambo ya Muungano, lakini ukiyanyumbua kutoka 22 yanafika 37, wengine wanasema. Sasa hilo moja katika katiba hii limekwaza sana Zanzibar, kwa sababu kila ukiongeza mambo ya Muungano maana yake unapokonya mamlaka ya Zanzibar, kwa sababu Tanganyika yenyewe imejificha ndani ya Muungano. Kwa hivyo ni Zanzibar mamlaka yake yanachukuliwa yakaingizwa ndani ya Muungano, kwa hivyo umepokonya mamlaka ya Zanzibar. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi ni muundo wa Muungano, sababu kama nilivyosema, ukienda katika mkataba wa Muungano umetaja zile mamlaka tatu ambazo nimezizungumza awali. Sasa kilichofanyika ndani ya katiba ya 77 ni kuchukua kile ambacho kilikuwa ni muundo wa muda kupitia katiba ya muda ya mwaka 64 na ya 65 kikaufanya kuwa ni muundo wa kudumu. Muundo upi? Wa kuzichanganya mamlaka mbili ndani ya serikali moja, kuchukua mamlaka ya Muungano kwa mambo ya Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano yote, na kuchukua mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiyo Muungano, zikawekwa pamoja chini ya serikali moja ya Jamhuri ya Muungano.